Ya, kwa jina naitwa Magesa Mafuru Boniface, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Sengerema. Ya, asante sana. Nafikiri niongelee swala zima la mapato kwenye halmashauri ya wilaya Sengerema. Ya, nimefika hapa Julai 2016 baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wakati naingia kwa mara ya kwanza, hali ya mapato kwa kweli hayakuwa katika hali ambayo ni nzuri sana ya kuridhisha, kwa sababu ilifikia sehemu hata vikao vya madiwani ikawa ni shida. Lakini baada ya kuona tatizo, tukaona ni jinsi gani tuweze kupata ufumbuzi wa hilo tatizo. Kwa hiyo tulianza kubuni vyanzo mbalimbali na kuimarisha vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwanza ikiwepo stendi ya zamani ambayo kipindi kile tuliona kwamba tuweke watu wa kukusanya ili tuwajengee malengo ya kuwa wanakusanya fedha kuliko kuwa wanakusanya na watumishi ambao tuliona kwamba leakage ya mapato ilikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tuliweka mtu tukaingia naye mkataba, na tangu tulipokuwa tumeingia mkataba kwa kweli mapato yaliongezeka zaidi, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishia kwenye milioni 10, 13, 14 kwa mwezi, lakini yeye baada ya kuingia naye mkataba mapato yaliweza kutoka milioni 15 mpaka kufikia milioni 20. Lakini tuliona kwamba hicho ni chanzo kimoja. Kuna vyanzo vingi sana ambavyo tulivibuni na kuweza kurekebisha. Kulikuwa na mnada tuliweka mtu wa kukusanya, mnada wa ng'ombe ambao uko Sima, na tukarezi mapato kwa wiki tukawa tunapata zaidi ya milioni 2, lakini kipindi kile tulikuwa tunaishia 500,000, 600,000. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe kulikuwa na haja sana kubinafsisha vyanzo vingi ambavyo sisi wenyewe tulikuwa, kwanza staff tulikuwa nao walikuwa ni wachache, lakini pili ule muda wa kwenda kukusanya wakati mwingine unakuta una kazi nyingine, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Na hata sehemu za mialo tu, kuna mwalo wetu Chifunfu, kipindi kile mapato yalikuwa yako chini sana, lakini baada ya kuweka kuingia mkataba na mtu anayekusanya, sasa hivi tuna takriban tunapata zaidi ya milioni 15 kwa mwezi, lakini kipindi kile tulikuwa tunaishia milioni 7 kwa mwezi. Na baada ya kuona hili tukaona basi ngoja tuendelee kubuni vyanzo vingine. Kwa hiyo baada ya hapo tukajielekeza sasa kujenga stendi mpya ya mabasi ambayo tumejenga katika kata ya Ebisabageni, eneo moja la ambalo ni eneo kubwa na lina ukubwa takriban zaidi ya ekari 40. Kwa hiyo eneo tunaona kwamba ni nzuri na inaweza likafaa zaidi kwa kuendesha biashara yetu ya mapato. Kwa hiyo tangu tumeanza lile eneo tumeanza kulijenga tangu mwaka 2018, 19, kwa sababu tulikuwa tunajenga kupitia mapato ya ndani, na wakati huo tunaelekeza kwenye maendeleo na vitu vingine na kulipa posho za waheshimiwa madiwani pamoja na vikao viweze kuendelea. Kwa hiyo imetuchukua muda kujenga, lakini tulijenga kwenye kitu ambacho ni standard. Na kwa hali ya kawaida tu kwenye lile stendi ya sasa hivi. Hii ya zamani tulikuwa tunakusanya milioni 20, lakini kwa jana tu ile stendi na mwitikio wa watu na jinsi ilivyo na magari yalivyo, kwa sababu huku wakati mwingine tulikuwa tunashindwa kwa control magari, kwa sababu kuna magari mengine yalikuwa yanapaki nje, mengine yanapakilia nje ya stendi, lakini kwa sasa hivi magari yote yako mle ndani. Kwa hiyo mategemeo yetu na projection zetu ni kwamba tutakusanya kuanzia milioni 20 mpaka 25 kwa mwezi, na hili ni swala ambalo ni la kujivunia sana, kwa sababu ile stendi tumeanza sisi kwa nguvu zetu na tumeijenga na ina jengo zuri la abiria, kuna vyoo vizuri vya kisasa, tumeweka taa, na mwezi ujao tunaweka skrini kwa ajili ya abiria wao wanakuwa pale wanapata taarifa mbalimbali wakati wanasubiria usafiri. Lakini hatujaishia hapo tu, tuna plani ya kujenga stendi nyingine. Stendi itakuwa ni ya kisasa kwa sababu tunashirikiana pamoja na wenzetu na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea hiyo stendi Mabasi yote yanayoenda Kahama kwenda yatakuwa yanatoka Mwanza kwenda Kahama na maeneo mengine yatakuwa yanapita pale, na ni sehemu ambayo kutakuwa na mgodi. Kwa hiyo tunategemea mwingiliano wa watu na magari na vitu vingine na biashara. Ni stendi ambayo tunategemea itatuinua sana katika mapato. Lakini si hilo tu, katika mipango yetu ya miaka hii mitano, upande wa stendi tuna stendi nyingine tunategemea kujenga maeneo ya kata ya Katunguru. Hii stendi itakuwa inachukua magari yanayoenda maeneo ya Kaunda kwenye halmashauri ya wilaya Buchosa, lakini yanapita kwenye halmashauri ya wilaya Sengerema. Kwa hiyo ukichukua kwa ujumla wote huo, tunategemea tutakuwa na uwezo wa kuweza kujitegemea kwa kiasi kikubwa sana na kulipa posho za waheshimiwa madiwani na kufanya vikao bila kuwa na usumbufu zaidi kama tulivyokuwa tunapata huko nyuma. Tukicombine hiyo kwa pamoja na fedha nyingine tutakazopata kutoka serikalini, tunategemea hata miradi ya maendeleo. Tunategemea kuwa na miradi mikubwa, ujenzi wa mashule, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya.